Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi.
Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Laqad jaat rusul rabbina bilhaq wanudu an tilkumul janna urithumuha bima kuntum ta'lamun. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ismi Nasra Juma Hassan, ataalam min madrasa Dar Farhi. Nimesimama hapa mbele yenu kwa ajili ya kuwatolea mawaidha kuhusu wanawake. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, mwanamke yeyote atakayefanya mambo saba basi hataingia peponi. Kwanza, kukaa kichwa wazi. Pili, kuvaa nguo zisizo za kisheria. Tatu, kupita nyumba baina ya nyumba na kusengenya. Nne, kumkaripia mume wake. Tano, kumtukana mume wake. Sita, kukaa katika vikundi viovu. Na saba, mume atakapoongea na mtoto basi mwanamke humwingilia na kumtukana. Vile vile Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, mwanamke yeyote atakayefanya mambo matatu basi ataingia peponi. Kwanza, kumtii mume wake. Pili, kujiepusha na vikundi viovu. Tatu, mume atakapoongea jambo lolote hata kama saa 8 za usiku basi mwanamke ainuke na alifanye. Wa hadha, assalamu alaikum wal afwa minkum.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.